Habari ndugu mtazamaji wa BIENVETV. Leo kwenye kipindi cha maisha yetu uko nami Tunza Amos, nyuma ya kamera ni Isaac Kabaisa. Tuko katika kijiji cha ya kwanza ambapo tutakuja kufanya mahojiano yetu na kijana mmoja aliyejiajiri kwa kazi ya kuwa kinyozi. Tunaenda moja kwa moja kwenye ofisi yake, na ofisi yenyewe ndio hii hapa. Habari yako?
Salama dadangu.
Hivi unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alexandre Jean.
Alexandre Jean.
Ndiyo.
Na kuona uko kwenye ofisi yako.
Ndiyo.
Vipi? Ilikuwaje mpaka ukafika kuwa kinyozi?
Yaani kufika mpaka hatua ya kinyozi, yani nimefunzwa kihivyo. Kuna jamaa mmoja amenifunza kazi ya kushevu mpaka sasa hivi niko hapa.
Yaani ilikuwa ni kazi kwenye ndoto zako ulitarajia utakuja kuwa kinyozi siku moja?
Ndiyo, sababu ni kazi ambayo nilitokea kupenda yani kitambo tu. Yani kwa tamani nijifunze hiyo kazi na Mwenyezi Mungu akabariki nikajifunza hiyo kazi na mpaka sasa hivi nikajua hiyo kazi niko hapa.
Uko hapa. Hapa umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe?
Ndiyo. Nimeajiriwa.
Umeajiriwa.
Ndiyo.
Hivi ni changamoto gani unazozipitia hapa kwenye hii kazi ulioajiriwa?
Yaani dada yangu, changamoto ni nyingi tu sana, nyingi. Mara ugomvi na bosi, mara ugomvi na wateja. Yaani nyingi tu, zingine siwezi nikataja, ni nyingi tu, vipengele vingi sana.
Inatokeaje ugomvi uwe na bosi wako labda?
Mara unaweza ukashevu, mteja anakuja kani mtoto anakuambia kwamba nisaidie na 400 au 300. Inafika tu anakamata ile 300 naenda ripotia kwa bosi. Bosi anasema hapana, waga tunashevia 500. Kwa hiyo 300 inakujaje? Ndio changamoto ambazo nazopitia hizo.
Kwa hiyo hapo yeye akiuliza 300 imefikaje kwenye ofisi, ukimripotia alikuwa mtoto nikamsaidia tu, akuelewi kivile, si eti?
Yaani haiko muelewa kihivyo kwa sababu anajua tunashevia 500.
Yaani anaona kama umetumia hela matumizi yako.
Yaani anaona nimetumia ndio.
Sasa kwa nini umekubali kuajiriwa?
Ndio ni hivyo tu kwa sababu hakuna kazi nyingine naweza nikatumika tofauti na saluni kwa sababu ni kitu nilichotarajia katika muda mrefu sana. Yaani kitu nilitokea kukipenda ndio maana nikaona hakuna kazi nyingine naweza nikatumika au niachane na saluni siwezi.
Hauwezi.
Kwa sababu nimeshakuwa mzoefu wa saluni. Yaani yote yale napitia ni sawa tu kwangu.
Yaani kwako wewe hauoni, yani hauoni tatizo kabisa, japokuwa akose kukuelewa, akuelewe kwako fresh tu.
Yaani fresh tu.
Faida zipi unazoziona?
Sawa dadangu, yani nimekusikia kwa sababu saluni hamna faida hata kidogo, hamna faida kiukweli.
Hamna faida.
Ndiyo.
Panakosekanaje faida hapa saluni wakati wewe unapapenda, hautaki kutoka, kila siku unashinda hapa, faida zinakosekanaje labda?
Faida yani kwa mfano unaweza ukatumikia shilingi 2000. Hiyo ni mfano tu. Kumwezi una katika hiyo shilingi 2000 bosi anakata katika hiyo shilingi 2000 matumizi ya vifaa, poda, spirit. Na yeye pia unakuja angalia katika 2000 unapata 500. Kwa hiyo hauna faida kwa sababu tunatafuta tu kununua sabuni ile ya kufua vazi tu basi. Ndio nimesema hamna faida.
Yaani hiyo 500 inakuwa haikizi.
Yaani haikizi kabisa.
Kwa kuwa wewe umeshaoa au una watoto ndo maana haikizi, si ndio?
Hapana, sijawa na watoto au sijawa na mke, hapana.
Ni familia tu.
Yaani naishi na wazazi wangu tu.
Ulisema haujaoa au haujawa na mtoto. Vipi mchumba au mpenzi uko mtaani?
Ndio dadangu, wapenzi hawakosi, wapo tu. Wapo kabisa, hawakosi.
Kwa hiyo 500 haikizi labda kwake kwa kununua poda, sijui mawanja, ndio maana unaona hapa hakuna faida, si eti?
Ndio, kwa sababu wanawake kwa waleo kwa sasa unaweza ukamfuata unasikia nipatie 5000. Sasa unakuja angalia katika pochi una 500, je utaitoaje na kipindi kuna 500?
Pole sana, naona hiyo haikizi kabisa. Kwa sababu mtu akikomba 5,000 unampa 500 haieleweki. Vipi kakaangu, naona we hapa kinyozi, lakini nikiangalia kwenye kichwa chako hicho kama umesuka hivi. Nakuaje kinyozi amesuka?
Dadangu kiukweli, yani ni kitu kusuka nao ni kitu ambacho nilitokea kupenda kwa sababu ya kukuza nywele. Inabidi nisuke kwa sababu nikuze nywele. Ndio.
Za wenzako unatoa, za kwako unatunza.
Ndio.
Uko vizuri. Vipi hapa kwenye hii kazi yako umeipenda?
Hivi unaweza ukawashauri nini wale ambao wanapendaga sana kukaa kwenye vijiwe, sijui hawana kazi, kazi yao ni kuzurura tu mtaani?
Kiukweli siwezi nikapenda wahangaike kivyo. Lazima niwafuate, niwashauri, niwaambie kwamba waanze kutumika kazi. Na baadhi ya mtu unaweza ukafuata unamwambia ndio. Unasema nitumike kazi, nifunze kazi ya saluni. Lazima nitamfunza aje ajionee, ndio hivyo.
Sasa huenda watu wengi wakakubali kufanya hiyo kazi ya saluni, utajisije?
Ndio.
Kwa sababu mimi naona wakifanya wote kazi ya saluni hiyo yaani watakunyang'anya wewe wateja. Wateja wengi watahamia kwao, sijui, labda unaweza ukasema huyu hapa ndo kikongwe na hawa ni wanafunzi. Hatutaki kunyolewa na wanafunzi na wakati kikongwe yupo. Vipi? Wote wakija huku kwenye saluni utajisije wewe?
Yote yanatokea, mteja ambaye anapenda mtu aweze akakimbia mtu. Yani na haiwezi kawa kama ameshazoea saluni moja kwa yule mtu mmoja, lazima aseme huyu mtu ndo atashevu mtoto wangu na ndo huyu. Ndio.
Hivi ukiachana na kazi hii ya saluni, unaweza ukapenda kufanya kazi ipi hapo mbeleni? Miaka ya ijayo labda?
Kazi ambayo natarajia kufanya mbele ni kazi ya kushona. Ndio kazi ambayo natarajia kufanya mbele.
Yaani wewe kwenye ndoto zako unapendaga, yaani ni ndoto ulizipanga kazi za mikono mikono, si ati?
Yaani ndoto ambazo nimepanga katika maisha yangu hizo.
Kwa nini umepanga sana hizo ndoto za hivyo? Umesoma?
Hapana, nimesoma ila nimeishia darasa la pili ya kikubwa, na ndo nikakatiza hapo, na ndo maana nikaanza kazi ya saluni. Na ndo maana nikapenda hizo kazi za mikono.
Okay, yani kazi, yani shule umeishia njiani, ndio kaona hauna ajira wala hautegemei kupata ajira yoyote kutoka kwenye mashirika, ndio maana umejiajiri huku au umejibadhi huku ili mbeleni uje uwe mshonaji, uje uwe kinyozi mzuri, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Asante. Hivi kama ikitokea labda hizo ndoto zako za kuwa mshonaji zikaja kufeli au ule muda wa kufuatilia hizo fani ukaukosa, unaweza ukafanya kazi nyingine hipi iliyo tofauti na hizo kazi mbili?
Yaani kusema kiukweli hizo kazi mbili kabisa nikisema kwamba ziishe, sijui kazi ipi naweza nikafanya. Ni kazi ambazo nilikuwa lenga katika maisha yangu hizo kazi mbili, kushevu na kushona. Na sijui nikaanza wapi, nianzie wapi na niishie wapi.
Oh. Ina maana pasipo na hizo kazi wewe haufanyi kazi, si ndio?
Ndiyo. Yaani kabisa, yani siwezi, sababu ni kazi ambazo mimi napenda, alafu niende kazi ambazo sipendi. Hiyo ni kitu iko impossible.
Mbona tu inawezekana sana mtu ukapenda kitu afu kikaja kikapotea na usikate tamaa ukaingia kwenye fani zingine tu na ukazoea hadi ukafika kuwa vizuri. Sasa wewe unaponiambia eti pasipo na hizo mbili wao uendelee kivipi? Naona kama umekata tamaa.
Yaani hapo kabisa inakuwa ni njia ya kukata tamaa. Yaani hapo tayari nimeshakata tamaa, labda nikae pamoja tena nifikirie, niangalie jinsi gani ya kufanya kazi nyingine, ila kazi ambayo mimi nimeshazoea naacha au inasimama tena kuendelea ingine kazi ambayo sijui, kwangu ni kigumu sana hicho.
Hivi unafanyaje endapo hapa labda hapa kwenye nani kazi yako kifaa kikiharibika au betri ikikosa chaji, au vitu vingine vinaungua, unafanyaje? Wewe unafanya kitu gani ili hivyo vitu viwe kwenye ubora wake?
Ukweli mimi ndio mfanya kazi, ila kitu kikiharibika lazima niripotie kwa bosi. Bosi akitembeza njia zake anatengeneza, kwa hiyo hayo yote tena waga hainihusu mimi mfanya kazi, hapana.
Yaani wewe hapa kukiharibika kitu unapeleka ripoti kwa bosi.
Yaani ripoti kabisa kwa bosi moja kwa moja ndo anatembelea vifaa vyake.
Endapo umpelekee ripoti ya kumridhisha ya kifedha, lakini ripoti ya kifaa unampelekea na anakifuatilia hicho kifaa kinakuwa vizuri.
Ndiyo.
Unatarajia lini utakuja kuwa baba wa familia ili ukajua faida au majukumu yaliyoko kwenye familia? Nikifanya hiki hiki hapa hakikizi, au nikifanya hiki hiki hapa hakitoshi. Kwa sababu hapo haujawa baba wa familia, unadai hela yako unayoipata haikizi. Una mpenzi, si ndio?
Ndiyo.
Unaona haikizi. Sasa ukiwa baba wa familia, unatarajia lini utakuwa baba wa familia?
Yaani hapo dada yangu, kusema kiukweli sijatarajia kwa sasa. Baba wa familia sijatarajia.
Hivi ikitokea kama emergency tu kwa huyo mpenzi wako, labda mko tu katika mapenzi yenu alafu ukaja ukambatisha mimba, utafanyaje?
Hayo tena inatokea. Yaani inatokea sasa na jinsi tulivyotembea, yote inatokea, itabidi afike nyumbani.
Yaani hiyo itakuwa ni emergency, si ndio?
Ndio, yani kitu ambacho kimetokea ghafla tu.
Utakuwa hujapanga. Niseme tu asante kwa muda wako. Unaweza ukajitambulisha tena kwa mara ya mwisho?
Okay, kwa jina naitwa Alexandre Jean. Ndio jina langu hilo kabisa. Yaani mkija hapa mnanipata.
Aya. Asante ndugu mtazamaji wa BIENVETV. Kwenye kipindi cha maisha yetu leo ulikuwa nami Tunza Amos, nyuma ya kamera ni Isaac Kabaisa. Nakusihi tu usikose kusubscribe, kulike na kushare kadri uwezavyo vitu vyetu. Asante.